Tukiwa tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea na kusambaa zaidi katika platform tofauti tofauti. Sasa sisi tunaangazia taarifa ambayo inahusu klabu ya Young Africans. Bana, klabu ya Young Africans ikumbuke kwamba inashiriki michuano tofauti tofauti ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, lakini pia na michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kutimua vumbi huko kisiwani Zanzibar. Sasa bana, klabu ya Young Africans ni kama msimu huu imekuwa klabu ya pekee ambayo imeweza kutoa wachezaji wengi zaidi ambao wanacheza au wanashiriki michuano ya Afrika kwa msimu huu kwa ngazi ya klabu. Ukitazama vilabu vyote katika msimamo wa NBC Premier League, basi klabu ya Young Africans ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetoa idadi kubwa ya wachezaji ambao wanaenda kucheza michuano mikubwa katika bara Afrika ambayo ni inafahamika maarufu kama AFCON. Sasa klabu ya Yanga bana imeweza kuwatoa wachezaji takriban 8 ambao wanatoka katika mataifa tofauti tofauti, na nitakuorodheshea idadi ya wachezaji ambao watashiriki michuano hii ya AFCON wakiwa na timu zao za taifa, ambapo tutaanza na Djigui Diarra ambaye yeye msimu huu pia atacheza michuano hii, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Ibrahim Abdullah Bacca, Mudathir Yahya Abbas, Metacha Mnata, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa nipo hapa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye tunaenda kuangazia rekodi ambayo Young Africans wameiweka kwa msimu huu ya kutoa wachezaji wengi kucheza michuano hii ya mataifa ya kimataifa, tuseme michuano hii mikubwa barani Afrika ya AFCON. Kwa Young Africans ina nini, ina tija gani kwa upande wa Young Africans kama klabu, lakini pia na kwa mchezaji mmoja mmoja? Nipo naye Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia mwandishi wa habari ambaye ni mtaalamu kweli kweli. Beni, nafikiri kwa vizuri na taarifa hii ni kama ulikuwa unaifahamu,
Ya, nilikuwa
na kwa sababu unaifahamu ndio maana nimeona tuizungumzie kiundani zaidi. Beni, Young Africans wachezaji 8 wapo AFCON msimu huu kutoka katika mataifa tofauti tofauti.
ni kweli.
Taifa la Mali wana Djigui Diarra ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans. Wana Kennedy Musonda ambaye yupo Zambia na Chipolopolo anasema hivyo.
Yeah. Chipolopolo ya.
Lakini pia kwa upande mwingine wanao wachezaji takriban kama watano hivi wangapi wapo na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, bila kumsahau Stephane Aziz Ki ambaye naye pia yupo na timu ya taifa ya Burkina Faso. Beni, hii kwa upande wa klabu ina chochote ambacho inakiongeza kutoa idadi ya wachezaji wengi wanaenda kucheza michuano mikubwa katika bara la Afrika?
Ni kwanza ni faida kwa Yanga na tuwapongeze Yanga kwanza kwa kutoa idadi kubwa wachezaji ambao wamekwenda kuwakilisha timu yao kuwakilisha mataifa yao kwenye michuano mikubwa ngazi ya mataifa barani Afrika kama ya AFCON.
Okay. Naam.
Lakini kingine ni kwamba kwanza ni Yanga wenyewe kupata faida ya endapo wachezaji wao wakirejea kwa watakuja na kitu kipya cha ziada cha ushindani, kwa sababu kule wanakwenda kukutana na wachezaji wengine wakubwa ambao wanacheza ligi kubwa na mataifa ambayo yana ligi kubwa ulimwenguni.
Okay. Okay.
Lakini kwa upande wa Young Africans ni hizo faida mbili, lakini faida ya tatu ni sasa ni kuona kama endapo unajua hii michuano mikubwa inatazamwa na mawakala wengi, si umeona, ambao watafanyaje, watakuja kufanyaje, yani wanawatazama wachezaji ambao wanaweza kufanya nao biashara.
Yes, of course. Okay.
Pengine inaweza kuwa ni biashara nzuri sana kwa Young Africans endapo ikifanikiwa wachezaji wao wamepata nafasi ya kucheza na kuonyesha uwezo mkubwa, na mawakala wakawachukua wakafanya biashara.
Na akaonyesha uwezo wao waliokuwa nao.
Hicho ni kitu cha kwanza, lakini hicho ni kitu kingine cha ziada ambacho Yanga wanakipata. Lakini kingine ni ile status ya mchezaji mwenyewe ina umbebaji.
Naam.
Unajua kwa wenzetu ambao wameendelea kwenye masuala mazima ya soka, wakitaka kumfuatilia mchezaji hawaanzi na zile clip za YouTube.
Yes.
Kwanza anaangalia ile status na ile profile ya mchezaji, anacheza wapi, njia yake alianzia wapi mpaka hapa anapocheza, anacheza timu gani, simeona.
Yes. Okay.
Kwa hiyo wakija kutazama labda kwenye profile ya mchezaji current club ni kuta ni Young Africans, manake ni kwamba Yanga na yenyewe na room kubwa ya kufuatilia why wanakaa na mchezaji huyu mkubwa kiasi hiki na performance yake iko hivi. Kwa hiyo itaongeza wafuasi ambao wana faida.
Kwa maana hii itaongeza wafuasi kwa mara nyingine wa kujua hii klabu ni aina gani.
Yaani nje tu ya kuwa na wafuasi, itaongeza wafuasi ambao wana nini, wana faida na timu yao. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho Young Africans wanakwenda kufaidika nacho kwa kuwapeleka wachezaji hao wengi kwenye mataifa yao kwenda kushiriki. Lakini wachezaji wenyewe cha kwanza ni kujiuza kama nilivyozungumza kwamba akipewa nafasi ya kuperform na timu yake kuna ile hali ya kuonekana kwamba mimi na performance hii.
Kuwavutia mascout.
Kwa mfano tuzungumze mtu kama Diarra.
Okay.
Tumzungumze mtu kama Diarra. Diarra ukizungumza ni licha kuna wakati anakuwa pewi nafasi, kuna kipindi alikuwa anashindana, kuna goli pamoja alikuwa anacheza TP Mazembe anaitwa Ibrahim Mukolo ambaye ndo kwa anacheza anapambana naye kuchukua nafasi timu ya taifa ya Mali.
Okay. Wa TP Ngwemba Mazembe.
Ya yule ni mchezaji wakati ana drop Djigui Diarra alikuwa na nafasi kubwa sana ya kufanyaje kucheza. Kuna mchezo mmoja wa kimataifa walicheza kasi kusema kama sio Guinea Bissau, walicheza na Mali, si umeona? Djigui Diarra alikuwa golini. Ni mechi ambayo Diarra alikuja na injury, lakini alikuwa na performance nzuri sana kwenye mechi ile pale. Alicheza dakika 90 zote za mchezo ule pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kutazamiwa kwa mara nyingine ya pili kwamba mimi kama mchezaji licha ya kuwa natoka Young Africans, lakini ninayo room ya kwenda kupambana kuonyesha uwezo kwa kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa sababu kwa sababu mawakala wako pale wanatazama, mameneja ambao taasisi ambazo zinasimamia wachezaji ziko pale zinatazama wachezaji ambao wanafanyaje, wana perform vizuri, waweze kufanyaje kuwa manage na wauze kwenye nini, kwenye masoko makubwa kwa ambayo tunasema ni ligi kubwa. Kwa hiyo ukakupeleka kule, maana yake ni kwamba unakwenda kufanyaje, unakwenda kupata fedha. Hata Young Africans wenyewe watafanyia na tutafaidika, kwa sababu tutakuwa tushafanya biashara kubwa ambayo inawaingizia fedha.
Okay. Na ukienda kwenye minajili ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, pengine kuna faida yoyote kwa sababu wale ni wachezaji wa Young Africans, lakini je, Young Africans ipo wapi? Kuna chochote kile ambacho kinaweza kuongezeka kunako ligi kuu ya NBC Premier League kupitia wachezaji ambao wanacheza AFCON?
Yeah, hiyo ipo. Hiyo ipo kwa sababu title ya kitu inabebwa na kitu. Yaani status ya mtu, yani labda tuseme status ya eneo husika au kitu chochote kile huwa inasambazwa na mtu mwingine. Si umeona?
Naam.
Kwa hiyo ulichokizungumza kina uhakika kwamba Young Africans wachezaji wake wanaweza kaondoka na ile title ya nini? Ya ligi kuu. Si umeona?
Okay.
Na nje na title ya ligi kuu ni kwamba hata ligi yetu itapata mtu wa kufanyia, itafuatiliwa kwamba ligi gani itafuatiliwa zaidi kulingana na kile ambacho wachezaji wa Yanga wamekuwa wamekiondoka nacho, kwamba unajua labda nitoe somo kidogo kwamba hii michuano haitazamwi na wachezaji na mashabiki peke yake.
Kwamba itafuatiliwa zaidi. Okay.
Kuna watu wa biashara wako pale, kuna watu wa brandi wako pale ambao tunasema ni wataalamu sana wa chapa wako pale, si umeona?
Okay.
Ndio maana sikushangaa siku tunaangalia mchezo, tunaangalia ile wimbo wa AFCON kukuta jezi za Yanga ziko mle ndani. Unajua ni kwa nini jezi zile ziko mle ndani?
Labda tueleze mtaalamu master.
Sasa kwa wataalamu wa chapa,
Kwa sababu unaelekea kuwa mwandamizi wa Mawengi Sports.
Sasa kwa wataalamu wa chapa wanaangalia maeneo tofauti tofauti. Maeneo ambayo wanaangalia ni kwamba kwanza wanaangalia status ya kila timu ya kila eneo, kwamba wanakuja, wanaweza kaja Afrika Mashariki, ni wapi ambapo mpira unazungumza, tukichukua kitu mojawapo tutakwenda kufanyaje? Tutakwenda kuitengeneza brand. Naomba nitoe mfano mmoja. Mwaka 2020, si ndio? Finali zilifanyika Qatar za kombe la dunia.
Yes, za kombe la dunia.
Kuna mabango ya Qatar ambayo yalikuwa yamebandikwa kwenye mahoteli ya zile nanilii zile ambako timu zilikuwa zinafikia. Lakini kuna ujumbe ulikuwa unafanyaje? Unatumwa na baadhi na shirikisho la soka la nchini Qatar kwamba sisi kuna sehemu tunakuwa. Moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika ni kwamba walimchukua Lionel Messi, wakamchukua Neymar, wakamchukua Cristiano Ronaldo, wakamchukua Kylian Mbappe, wakamchukua Mo Salah.
Wachezaji watano.
Hawa wachezaji niwataja ni wachezaji ambao wanatoka mataifa tofauti tofauti na mabara tofauti tofauti, walikuwa tofauti.
Na wenye majina.
Wakamchukua na Sadio Mane na wenye majina, wakawa wanapeleka ujumbe kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni nini?
Okay.
Ni mchezo wa kiungwana, lakini ni kiunganishi cha kila mtu duniani.
Ni kiunganishi kwamba unawakutanisha watu tofauti tofauti.
Sasa wakaweka ujumbe kwamba Qatar ni salama kwenye nini? Kwenye mchezo. Sio hivyo vitu ulikuwa unavifuatilia.
Okay.
Hiyo ni behind the scene, nje na kile ambacho kio kinazungumzwa. Si umeona?
Okay.
Kwamba Qatar ni salama kwenye nini? Kwenye mpira. Yaani sehemu ambayo mpira unafanyaje unakuwa. Na mpira ni kiunganishi cha nini? Cha watu duniani. Kwa nini walikuwa wachukua wale wachezaji? Kwa sababu hao wachezaji wana ushawishi kwenye mabara yao. Wewe unavyozungumza Sadio Mane kipindi kile kwa anataka kuchukua nini tuzo ya mchezaji bora wa Afrika.
Na ukienda Senegali hauambii chochote kuhusu Sadio Mane.
Si umeona? Ukienda Senegal waambii chochote kuhusu Senegal. Hivi imagine wewe sasa hivi tunamuona Mbwana Samatta anashini ana matangazo yake anapia kwenye nini?
Wanamwimba.
Kwenye michuano mikubwa kama ile pale. Kitu gani unakifiri cha kwanza yani? Unaamini kwamba mpira ni sehemu ambayo ni yani inaunganisha watu, ni sehemu salama, ni sehemu ambayo mtu unaweza ukaenda ukapata burudani ukarudi nyumbani. Na kipindi kile kitu cha issue ya racialism ilikuwa imetapakaa.
Naam.
Kwa hiyo mpira yani nje tu ya dakika 90, sasa hivi kuna watu wa biashara wameshaona kuna fursa nyingine ya ziada ambayo wanaweza kaipata. Kwa hiyo cha kwanza Qatar ilitumika kutangaza vivutio vyao vya utalii, ndio maana Lionel Messi alipewa nanili ubalozi kwamba wewe utakuwa ni balozi wa utalii wa nchi yetu.
Okay. Okay.
Ni kwa nini walimchukua Lionel Messi? Kwa sababu walijua ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ushawishi kwamba sisi tukitumia football economy tuweze kufaidika hiki na hiki.
Wana ushawishi lakini pia wana fans, wana wengi.
Ehe. Kwa hiyo Lionel Messi, kwa mfano Lionel Messi watu wa chapa, kwa mfano wa Qatar walimtumia kwenye maeneo mawili. Cha kwanza football economy, cha pili walimtumia kwenye kuunganisha unit ya wanamichezo duniani. Umeona? Cristiano Ronaldo naye alitumika vile vile kwamba alitumika kuunganisha nini? Unit ya watu. Japo yeye hakutumika kwenye issue ya football economy kwa sababu yeye ni balozi wa utalii nanili kule Saudi Arabia.
Naam.
Si umeona? Kwa hiyo watu wanaokwenda kutazama AFCON sasa hivi hawatazami labda tu kwamba tunatazama, hapana. Watu wanakwenda kuna engo tofauti tofauti ambazo wanafanyaje? Wanatazama. Ndio maana nazungumza kwamba kuonekana kwa jezi za Yanga kwenye michuano ile ni kulingana kile ambacho Young Africans amekifanya kwenye nini? Kwenye msimu wa nyuma uliopita. Kwanza kacheza finali, kaandika historia.
Naam.
Cha pili tunakuja ni timu ambayo sasa hivi ina ushawishi mkubwa.
Okay.
Ukitaja vilabu vitano bara Afrika, Young Africans wamo. Ukitaja vilabu sita, Simba wamo. Japokuwa jezi hizo hazijaonekana, lakini wao wamekuja kuangalia, wakaangalia current club kwa ukanda, wakafanya wakachukuaje?
Okay. Naam.
Wakaja wakachukua Young Africans ambayo inaweza ikaweza ikatutangaza, ikawa represented nini club kwenye nini kwenye wimbo wetu, na maana jezi ziko pale.
Ikawa representative. Naam.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinatazama. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Alex Job ambao wameenda kule akina Bakari Nduruma Mnyeto wasiende wakifikiri wanatazamwa na Watanzania peke yao, ila wanatazamwa na watu ambao wako kwenye masuala ya football economy, masuala ya biashara ya mpira, wako pale wanafanya kazi yao.
Kuna watu na kuna kitu nilikuwa nakifikiria nasema hapa na nikiwa nikikaa nafikiria natafakari nasema na imani na I hope kwamba michuano ya AFCON ambayo inaenda kutimua vumbi mwezi huu kuna mchezaji yupo tu anaenda kunufaika nayo. Yaani alikuwa kwenye klabu ya kawaida kulingana na kile ambacho amekionyesha, basi pale shangaa anaenda bara la Ulaya kucheza huko Beni.
Anakunufaika naye. Sawa, kwa hiyo ndo yani tunachozungumza kinawezekana, lakini sasa hii yote inakuja, umekwenda AFCON, umeonyesha kitu gani ambacho mawakala na mameneja na taasisi ambazo zinasimamia sasa hivi wachezaji zitavutiwa na wewe.
Watavutiwa na wewe.
Hiyo ni kumwachia mchezaji mwenyewe, lakini kwenye issue ya brandi, watu masuala ya chapa, nadhani kwa ligi yetu imeshafanikiwa, kwa upande wa Yanga wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenda kujibrandi wenyewe na kuibrandi Young Africans na pengine ligi hata taifa kwa ujumla tukanufaika na kuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao wako represented na Tanzania.
Okay. Naam. Naam, na tumeweza kuangazia maana halisi ya kwa nini Young Africans wameweza kutoa wachezaji wengi zaidi na pengine kuna maana gani kunako klabu ya Young Africans kutoa idadi ya wachezaji takriban 8 ambao wanaenda kucheza na kushindana kunako michuano mikubwa barani Afrika ya AFCON. Sasa tumeweza kuzungumza mawili matatu na mchambuzi wangu Ben, tumeangazia kwa upande wa club, lakini pia tumeangazia kwa upande wa ligi kuu na kwa mchezaji binafsi ambapo mchambuzi wangu ameweza kueleza mengi zaidi na imani utakuwa umepata kitu. Sasa sisi tuseme hatuna la ziada, na nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mhete, mimi ni Kadebo Mashaka, mchambuzi wangu alikuwa ni Benedicto Misana. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata video zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.